Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So Harmonize amekwenda kumtembelea Pastor Tonny weekend hii kama ambavyo alisema kwamba anamkubali na anatamani siku moja aende kwenye sehemu ambayo anatolea huduma. Amekwenda na imekuwa ni miongoni mwa story kubwa sana kwa sababu amefanyiwa maombezi kwa maana ya kuombewa, na kuna maneno ameyaongea pia. Nitakuwekea baadaye usikie kile ambacho alikizungumza baada ya kupewa nafasi ya kuongea kwenye hili kanisa la Pastor Tonny. Lakini fahamu kwamba hii ni recap ambayo iko chini ya udhamini wa Maembe Motors, na Maembe Motors wanakuambia karibu uione thamani ya pesa yako. Kwa wale wote ambao wana ndoto za kumiliki magari ama unataka pengine kuongeza gari, basi Maembe Motors ni kampuni ambayo itakusaidia kukuuzia gari ama kukuagizia gari kutoka katika nchi kama UK, Japani pamoja na Singapore. So rahisi sana ukitaka kufanya nao kazi Maembe Motors, make sure unawatembelea kwenye ofisi zao pale Posta, mtaa wa Azikiwe, jengo la Elite Tower, floor ya 9, ofisi namba 109. Lakini pia unaweza ukawapigia simu kupitia 0769135041 ili uweze kuwapata kwa mawasiliano zaidi. So Maembe Motors, tutaendelea kukufahamisha vingine vingi sana ambavyo wanavifanya mbali na hii huduma ya kuagiza na kuuza magari. Tutaendelea kukupatia hizi updates kwenye show nyingine za recap kadri siku zinavyozidi kwenda. Na kwaje wazee, tuko vizuri?
Tuko njema
Yeah.
Mimi naitwa Chris Favors by the way, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. It's another week, Jumatatu, Blue Monday.
bwana, mbona kama vile wiki zinakimbia sana, lakini wiki hazikimbii wala siku hazikimbii.
Mawenge leo. Ah, okay. Yeah. Yeah.
Jibu ni moja tu kwamba mambo ni mengi, yaani mtu uko busy, kazi ni nyingi.
Wanasema ukiona umeanza kuona hiyo kitu ujue kwamba uko busy sana.
Yeah.
Yeah, kama unaona siku zinakimbia basi ujue una vitu vingi vya kufanya.
Takwambia
Hauko tu idle.
Ni jambo la heri pia.
Yeah.
Unajua ukiwa unahesabu siku afu unaona zikimbii kidogo sometimes ni stress. Yeah.
Yeah. So nilikuwa nawapatia hapa kuhusiana na issue ya Maembe Motors. Najua mna washikaji, mna wana na nini. Nafikiri watu nitakao waelewe kwamba sasa hivi masuala ya uaminifu kwenye hizi kazi za kuagiza na kununua magari umekuwa ni mdogo sana. So inabidi uwe very selective kwenye kampuni gani ambayo pengine unataka kufanya nayo kazi, kampuni gani uiamini.
Yeah, kweli.
Unajua mtu kutoa milioni 40, 50, 100, 200 umpatie tu mtu akuagizie gari sio jambo rahisi, ni hela nyingi sana.
Yeah.
Lakini ukipata kampuni ambayo ina uaminifu mkubwa basi inaweza likawa hilo halina shaka.
Na tunaona nafikiri pia ni rai kwa pia mastaa. Ukiangalia wiki hii tumeshuhudia baadhi ya mastaa wakishare kwenye Instagram zao, wamechukua
Yeah.
Ndinga mpya.
magari mapya coin, nimeona wameshare kwamba na range mpya.
Okay, Baba Levo pia.
Baba Levo pia Eliudi,
Sasa Baba Levo sio mtu wa kunini kwa sababu yule kesho utasikia kaliuza kama
mzee wa kamari. Kwa hiyo hata wasanii wetu hawa, Maembe Motors ipo kwa ajili yako.
Yeah.
Kama unapenda kupata gari kali, wanakushauri basi watembelee.
Kuna mwanangu mmoja mimi alichukua gari aina ya Apollo. Si unafahamu aina hiyo gari eh?
Vile vi Apollo gari fulani hivi.
Yeah, ki Apollo fulani hivi, yeah.
Yeah.
So jamani, mtu fulani ambao anapenda kufuatilia magari na nini, ni mzoefu kwenye hiyo engo. So hakutaka kupata ushauri sehemu yoyote.
Okay.
Ikawa tu kama surprise tumeona gari. Oya, ni gari inamsumbua vibaya. Yaani kila baada ya muda mfupi ni garage, garage, mara kalipaki na nini, linamsumbua kinyama.
Umeona sasa.
Na yote yote ni kutokana kwamba hakutaka kupata ushauri ama sehemu sahihi ambayo angepata niseme nini, upembuzi wa namna ambavyo selection ya gari, matumizi yake na
Changamoto hiyo.
Yeah.
mazingira na nini. So Maembe Motors for now amekuja kulirahisisha hili.
Na uzuri wa Maembe Motors ni kwamba ukiwa unataka kuagiza gari basi utakwenda ofisini kwao, watakuonyesha picha na aina za magari ambayo wewe unaitaka.
Unataka.
Yeah.
Baada ya kukupa ushauri, lakini watakushauri kwamba kwa mazingira yako chukua gari la namna fulani. Wakisha kuonyesha utachagua, au sio? Kwamba nataka gari hili hapa. Na kile ambacho utakichagua ndicho hicho ambacho kitakufikia.
Utakipata.
Hakuna ujanja ujanja wa kwamba vitu vingine vinyofolewe. Unajua tena hivyo. Mtu unaoda gari fulani linakuja gari aina ile ile ila sio lile ambalo pengine ulilitaka.
Unabadilishiwa vitu. Walikuwa wanataka, yeah.
Yeah, so make sure una follow pia kwenye page yao ya Instagram, wanatumia maembe_motors ili uweze kuelewa huduma zao, lakini pia kuwasiliana nao na kuweza kupata hiyo huduma kwa wewe ambaye unahitaji kuagiza ama kununua gari. So Harmonize weekend hii amekwenda kwa Pastor Tonny kama ambavyo tulizungumza last week. Jamaa aliandika yeye mwenyewe akisema kwamba ni muda wa sauti yake kuanza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Umeona, na amefanikiwa kwenda huko Amefanyiwa maombezi pia, alipata nafasi ya kuzungumza. Nataka msikie hiki ambacho Konde Boy alikisema wakati amepewa hii fursa ya kuongea mbele ya kanisa la Pastor Tonny.
Sawa.
Mungu anachagua yote anayemuona.
Kabisa.
So we never know who is next.
Kabisa.
Karibu. Say hi.
Habari za jioni jamani.
Anza huku unaanza na Bwana Yesu asifiwe. Na twende. Twende sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Karibu.
Binafsi nimebarikiwa sana jioni ya leo. Kuna sehemu nyingi ningeweza kwenda kama wengi wetu tulivyopata ratiba zetu nyingi tu, lakini tukatenga muda huu na kuchagua nyumba hii ambayo sauti ya Mungu inasikika. Ni baraka kwa kweli. Mimi sio mzungumzaji sana, especially linapokuja swala la Mungu, kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mungu. Neno la Mungu ambalo linatolewa na my brother hapa Pastor Tonny limekuwa likinigusa kiasi kwamba mimi ni mfuatiliaji mzuri sana. Na nilijiambia binafsi kwamba mnihesabu kama familia, kila muda ambao nitapata wakati basi nitakuwa nakuja natembelea na mimi nijifunze kidogo. Ninaamini mengi, tuna mengi ya kujifunza, lakini pia kukumbushwa zaidi kuhusu Mungu. Unajua kuna wakati mahubiri yanaendelea hapa, kuna kitu akizungumza hapa pastor, very inspiring. Alisema kwamba tuna bahati sisi ambao tumemfahamu Mungu tukiwa bado vijana, na hata ukiacha vitu vyako vyote ukatenga muda wako kumkabidhi Mwenyezi Mungu, Mungu wakati huu bado upo kijana, basi kuna Mwenyezi Mungu ana consider zaidi. Nabarikiwa sana neno lako Pastor, Mungu akubariki sana kujalia uhai. Lakini pia kama nilivyosema, mimi sio mzungumzaji sana. Nawashukuru nyote mliojitokeza jioni ya leo, na Mungu ametubariki kufika hapa. Na mwisho nitawaambia tu basi aturudishe majumbani kwetu salama, tuendelee na majukumu mengine. Asanteni sana.
So ni Harmonize Konde Boy baada ya kufika kwenye kanisa la Pastor Tonny. Ningewekea video ya maombezi pia, aliombewa.
Alipiga goti.
Yes. Nataka kusikia ilikuwaje wakati anaombewa.
Yeah.
Ipo hii video pia ambayo alikuwa akifanyiwa maombi. Msikie tu kidogo wakati Pastor Tonny akimwombea.
Sawa.
Ataona. Yesu akamwonyesha. Nyosha mikono, piga magoti hapo nikuombee ndugu yangu. Nyosha mikono yako huku. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe Mungu ambaye kwa neema yako na msaada wako unatuita sote, hata sisi wengine tulipokuitikia hatukujua kama ndio tunakuitikia ili tukutumikie. Asante Mungu kwa kuwa unamuita kila mtu kwa wakati wake, kwa muda wake. Baba, katika jina la Yesu namleta Harmonize mbele yako, neema yako inayotosha iwe juu yake. Neema yako ya wokovu, damu ya Yesu inayonena mema ikayazingira maisha yake. Kila giza linalozunguka maisha yake likatoweke kwa jina la Yesu. Damu yako iliyonunua watu kutoka kwenye kila kabila, kutoka kwenye kila lugha, tunaituma kuinunua nafsi yake tena, kununua maisha yake tena. Mahali popote ambapo shetani ameyakamata maisha yake, tunayanyang'anya katika jina la Yesu. Mungu ukamtenge na kila ubaya katika jina la Yesu. Katika mchakato wake wa kubadilika na kutafuta wewe, neema yako ikawe juu yake. Mwepushie kila lililo baya, ukamlinde, ukampe uhai, ukampe uzima, upendeleo wako ukawe juu yake, ukamtofautishe, ukamwinue. Wewe mwenyewe ukamfundishe, jicho lako likimtizama. Neno lako linasema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Bwana Yesu ukamfundishe.
So hiyo ni sehemu tu ya maombezi ya Pastor Tonny Kwa bwana Konde Boy Harmonize ambaye alipiga magoti na kunyosha mikono juu kama ilivyo kawaida ya maombezi, Na akawa anasikiliza hapa maombi.
Yeah.
Tuliongea wiki iliyopita tukasema kwamba kwa alichokiandika ni kama jamaa anataka kubadili dini. Harmonize ni Muislamu. So mimi nilitafsiri alichokiandika kama ni mkakati ama ameanzisha mchakato wa kubadili dini na kwenda kwenye dini ya Kikristo. Ukisikia hapa Pastor Tonny ambavyo anazungumza, unaona ni mtu ambaye tayari anamtengeneza ama kumwandaa Harmonize kuhamia upande huu wa Kikristo. Maneno yake nafikiri kwenye maombi hapo umeyasikiliza vizuri sana. Imekuwa na story nyingi sana huko mtandaoni. Kila mtu ametafsiri vile ambavyo ametafsiri. Nataka kusikia mitazamo yenu. Baada ya kuona hayo yote mliwaza nini?
Binafsi kabla ya yote, unajua tulizungumza hapa kwenye recap iliyopita kuhusu Harmonize.
Yeah.
Nikasema nikawa natamani kuona atakapoenda, je, ataenda kweli? Na akifika pale nini ambacho kitatokea, atazungumza nini, atafanyiwa maombi? Na tumeona ameenda kweli kanisani, amezungumza mbele ya waumini pale na akaambiwa huku kwanza salamu kabla yote lazima useme Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umeona, akazungumza pale, watu wakampokea vizuri, na mwisho pia akafanyiwa maombi akipiga magoti. Unajua mimi binafsi, kwa sababu of course wengi wanajiuliza labda inawezekana Harmonize ameplani kubadili dini, lakini mimi siamini sana kwa 100% kama anaweza kubadili dini kwa sababu ya misingi ambayo pengine yeye amekulia. Babake ni mtu wa dini sana, ni shehe babake. Unajua yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye amesoma madrasa, kwa hiyo anafahamu elimu kwa imani yake. So why inakuwa ni mgumu kuamini moja kwa moja kama Harmonize anaweza kubadili dini na kuwa Muislamu? Kwa sababu mara nyingi asilimia kubwa mtu ambaye labda amekulia kwenye mazingira ya kidini, labda ni mtu wa madrasa sana, familia labda ya kidini sana, babake ni shehe, inakuwa ni ngumu sana kumuona mtu huyu akibadili dini na kuwa Mkristo. Kwa mfano kule Tanga, asilimia kubwa ya watu kule ni waumini wa dini ya Kiislamu. Ukimkuta mtu labda familia yao mama yake ni mtu wa dini sana, baba yake ni mtu wa dini sana, lakini pia mtoto ni mtu wa dini, inakuwa ni ngumu kwelikweli kumuona akibadili dini. Labda sasa anapokuwa mkubwa, ziko fakta nyingi sana zinapelekea huyo mtu kubadili dini. Wengine wanabadili dini labda kwa sababu ya maisha. Unaona, labda maisha yalikuwa ni magumu kwa wakati fulani, akaona fursa kwenye kanisa. Unaona, si kwamba kiimani amedhamiria kabisa moja kwa moja. Wengi wao wanabadili dini kwa sababu pengine wameona kuna fursa sehemu fulani, wapo wa hivyo. Lakini kuna ambao wanabadili dini kwa sababu ya mapenzi, labda akapata mwanamke wa Kikristo, labda amempenda, unajua, so ili awe naye anaamua kubadili dini. Kwa hiyo mara nyingi kunakuwa na sababu ya msingi sana, hasa wale ambao wamekuwa katika imani kubwa. So kwa Konde, hii ni mwendelezo, kwa sababu kipindi nilikwambia wakati anaachia ngoma yake na Jenimiso aliombewa pia.
Yeah, nakumbuka.
Alipiga magoti wakamuombea na wakaachia ile ngoma. So umekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho Harmonize alikianzisha,
Lakini kipindi kile ilikuwa ni kwa sababu ya kupush project yake. Naweza nikaelewa hivyo.
lakini alimuombea pia.
This time hatujajua mlengo ni nini.
Kwa hiyo ni nini? Lakini ni mwendelezo wa kile ambacho of course ilikuwa ni kuna kazi inafanyika, lazima afanye vile ili kusukuma kazi.
Okay.
So hii pia sijajua ni kwa nini, unaelewa, labda Harmonize anaamini kwenye maombi ya Pastor Tonny mambo yake yatakwenda vizuri, kwa sababu unajua haya ni mambo ya kiimani. Mwisho wa siku mtu ambacho anakiamini anakifuata hicho hicho, kwa sababu unaona Pastor Tonny amekuwa pia na hiyo mwendelezo wa kuombea watu maarufu. Alikuwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, akamuombea pia.
Yeah.
So unavyoona labda watu wanaitikia sana maombi ya Pastor Tonny, amekuwa na ushawishi mkubwa sana, mastaa pia wamekuwa wakimtembelea sana kwenye kanisa lake. Yawezekana Harmonize moyo wake umeamini kwenye maombi ya Pastor Tonny na imani yake inaamini huko, japo kwa mtoto wa Kiislamu ambaye ameshika dini kweli kweli sio rahisi, inaacha maswali mengi.
Sio rahisi.
Mimi kwa upande wangu nitazungumzia hii engo hii hapa. Watu huwa tunamtafuta Mwenyezi Mungu Kutokana na mazingira ama familia ambavyo zimetulea tukiwa wadogo. Yaani kama familia huwa ni watu wa dini, basi kama ukifuata mlengo huo hata kwenye utu uzima wako unaweza kuwa hivyo hivyo. Kuna watu ambao huwa hawajihusishi na haya mambo maybe mpaka pale ambapo mazingira fulani yanapobadilika kama kuoa, kuolewa. And sometimes watu unaona wanamtafuta Mwenyezi Mungu pale ambapo akiwa na shida zaidi. And kuna wengine ambao unakuta amekwisha kufanikiwa, kapita njia mbalimbali, mambo mengi amekwisha kupitia, nao kapumzika, and anaona ni muda sasa wa kumrudia Mwenyezi Mungu na kumtazamia, kulifuata neno lake, matendo na kadhalika. Upande wa Harmonize sijui naweza nikamweka katika engo gani, lakini mimi naichukulia in a positive way zaidi, kama msanii ambaye ana jina kubwa, ni maarufu, ana uwezo, amekwisha kufanya kila kitu kwenye engo maarufu tangu tumemfahamu kama msanii kwenye wimbo wa kwanza mpaka sasa hivi, si ndio? And tupo kwenye uhuru, yani kwa sasa hivi watu hawajafungwa kutokana na kwamba wewe labda umekulia kwenye dini fulani, umezaliwa kwenye dini fulani, basi unaweza yani maisha yako mpaka labda unazikwa, au kuna vitu vingine unaweza ukajifunza nje ya box ama kwenye dhehebu jingine ama tuseme dini nyingine, si ndio? Na hiki ndicho ambacho nakiona pia hata Harmonize nakifanya. Kwa upande wangu bado nitasimama pale pale ya kwamba simuoni kama atakuwa kwenye mazingira kutaka kubadili dini kutoka kwenye Uislamu mpaka kwenda kwenye Ukristo, lakini namuona mtu ambaye amekuwa uhuru, yani amekuwa na uhuru katika namna kutaka kujitanua na neno la Mungu zaidi. Yaani, kwa sababu mimi naamini siku zote mafunzo katika dini ya Kiislamu ni kumhusu Mwenyezi Mungu, si ndio? Na mafunzo katika dini ya Kikristo ni the same, lakini nahisi namna uwasilishaji, namna ambavyo pande hii inautazamia ulimwengu na huku inakuwa ni tofauti. Kama umekwisha kuexperience sehemu fulani katika muda mrefu wa maisha yako tangu kuzaliwa kwako, na unataka pia upate experience katika engo nyingine, katika phase nyingine, katika ukurasa mwingine, ni sahihi pia. So hiki ambacho kikifanya Harmonize ni sahihi, na tangu mwanzo mimi nilikwambia kabisa ni sitoshangazwa nikimwona Harmonize kaamua kutoa ngoma kuhusiana na kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni sehemu ambayo pia hata mimi natamani kumuona huko, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa na ana ushawishi kwa mashabiki. Kuna watu ambao wamekwisha kumuenjoy kwenye ladha mbalimbali za kimuziki kuanzia Bongo Flava, mapiano na mengine yote, lakini vipi kuhusiana na akisema sasa anamtumikia Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi, atavutia mashabiki, atainspire watu wengi sana. Watu ambao walikuwa wamfuatilii kwa sasa hivi, ambao walikuwa wameshika dini zaidi, itakuwa ni rahisi wao pia kuweza kumfuatilia. Lakini sio hivyo tu, watu ambao maybe walikuwa hawalifuatilii neno la Mungu ama kumtumikia moja kwa moja, na yeye pia atakuwa amewavuta. So naweza kusema anautumia ushawishi wake katika namna mbalimbali ambazo zote ni positive, lakini swala kusema kwamba anabadili dini, sioni hiyo kitu.
Okay. Mimi binafsi baada ya kuziona hizi video kuna mengi yalikuja kwenye kichwa changu. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa kabisa, nataka nimpe muda kwa sababu naamini anachokifanya kina lengo. Siamini Harmonize alikwenda kwa Pastor Tonny kwa bahati mbaya. Alijisikia tu ni mizuka na nini. Hapana, I don't believe that.
Kuna sababu.
Kuna sababu. Na hiyo sababu labda hatujaijua, pengine ndo mazingira yanaanza sasa hivi kuandaliwa. Baadaye labda tutakuja tutaifahamu. Kwa sababu nasema hivi, kwa waumini wa dini ya Kiislamu tunajua jinsi ambavyo wengi, mimi sio mtaalamu sana wa dini, lakini nina marafiki pia Waislamu, nina ndugu pia Waislamu. Kwa unaelewa namna ambavyo wanaichukulia dini yao.
Yeah.
Ni ngumu sana kumuona mtu ambaye amekuwa katika dini hii ya Kiislamu kwa maana ya kuzaliwa, sio yule ambaye amesilimu tu, kwa maana ya kuzaliwa kabisa, alafu baba yake ni mtu wa imani sana.
Katika dini hiyo. Yeah.
Mpaka kuna kipindi Harmonize alishawahi kukiri mwenyewe kwamba baba yake alikuwa hapendi mambo yake anayofanya. Kumuona mtu huyo leo akienda kwenye kanisa na kuombewa, lakini pia kwa mfano alipokuwa anaanza kutoa speech yake pale, Pastor Tonny anamwambia huku hatusemi mambo vipi ama za jioni, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiki ni kitu ambacho huwezi ukakiona pengine kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Wanaweza kwenda makanisani, lakini wataenda kwa sababu tu labda wamealikwa ama mialiko, ama tu kuna jambo fulani ambalo linahusu jamii kama misiba, sherehe na vitu kama hivyo.
Au kuna msiba.
Kwa sababu ni sehemu ya jamii watakwenda na kushiriki nao. Ila kuna vitu ambavyo kabisa vinavyofungamanisha na Ukristo hawatavifanya. Unanielewa vizuri? Kama ndo mambo haya Bwana Yesu asifiwe, unajua vitu kama hivyo, kuombewa, mambo kama hayo.
Yeah, sure.
Sio jambo baya kwa Harmonize kwenda kwa Pastor Tonny. Yeye ni msanii, ni binadamu pia, anahitaji watumishi wa Mungu kwenye maisha yake. Lakini kwa sababu tu tayari historia ya familia yake, baba yake, kwa yeye mwenyewe ambavyo namuelezea, ni ngumu ama usingetegemea kuona haya yanatokea. Lakini ndio maana nasema kwamba hebu nimpe, mimi binafsi naacha gap kidogo. Naamini kuna lengo rasmi ya hiki ambacho anakifanya, ila lengo hilo linaweza likawa namna tofauti tofauti, lakini pia inaweza kuangukia kwenye kile ambacho nilikisema kipindi kile kwamba maybe ni plani za jamaa kuanza kubadili dini. Anawatengenezea mazingira mashabiki na watu ambao pengine wanamfahamu wazoee. Unajua tuwezi ukaamka leo pap pap maisha yaenda umebadili dini umebatizwa. Watu watashangaa like imekuwaje kwaje ghafla hivyo.
Kwaje?
Kwa lazima kuna mazingira yatengenezwe. So maybe utaweza kumuona akihudhuria mafundisho siku moja moja, hata kama sio mara zote. Baada ya hapo pia lifestyle na nini, unajua tena ni kama kutengenezewa njia ili baadaye ije kuwa rahisi. Hata akisema jamani nimebadili dini ama ninafanya jambo fulani, muelewe kwamba halijaanzia hapa.
Harmonize amewahi kwenda kanisani na Kajala, eh?
Lingine, yes, ashawahi kwenda.
Hivi aliendelea kweli?
So mimi
Alishaenda na Kajala kanisani.
Ndani kabisa.
alienda ndani.
Yeah, waliingia kanisani kabisa.
Yeah.
Lakini sasa kipindi kile unajua ilikuwa ni mapenzi. Nilikuwa nataka nije kwa Kajala hapo. Kuna kipindi tuliongea hapa rumors. Of course, sisi tunajua vitu vingi sana ambavyo vinatokea behind ambavyo pengine mashabiki hawavifahamu.
Yeah.
Kipindi kile kabla hajaanza habari zake na Malaika na nini, tukasema kwamba msishangae Harmonize kurudiana na Kajala kwa sababu kuna situation inaendelea baada ya Harmonize kuachana na Posh. So I'm just thinking inawezekana ni mawazo ambayo labda sio ya ukweli ama ni ya uongo.
Kwamba sasa hivi anatengeneza mazingira kwamba ili iwe rahisi kuwa na Kajala atakufunga ndoa.
Unanielewa vizuri eh? Kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho Harmonize ameachana na Kajala, wakati anarudiana alitumia nguvu kubwa sana, mabango, magari, sijui kila kitu.
Yeah.
Ilimchukua muda Kajala baadaye akaja kukubali, wakarudiana. Unafikiri ni kitu gani ambacho sasa hivi kinaweza kumconvince Kajala arudi kwa Harmonize na jamii isimuone ni mtu wa ajabu, ama na jamii isimwatake ama kumshambulia?
Unataka kuniambia
Ndoa.
kwamba yani suala la dini ni moja kizingiti kwa kati ya wawili hao.
Inawezekana, kwa sababu Kajala ukimwangalia ni mtu ambaye mazoezi na dini amevishika sana. Ushanifahamu, na Harmonize ameshawahi kumsifia sana kwenye hilo kwamba ni mtu wa Mungu sana. Kumbuka pia hata kwenye shows walikuwa wanafanya maombi kipindi kile kabla ya kupanda kwenye stage.
So yani yeah.
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja pia kutokea kwako. Unataka kuniambia Kajala yeye hajana utayari wa kusema kwamba sawa nataka niwe na konde kwa mimi ndio inabidi slim.
Kwa namna ambavyo unaangalia nature ya mahusiano ya Harmonize na Kajala, unaona kama Harmonize, anyway, na maybe wote walikuwa wanahitajiana, lakini Harmonize ndo alikuwa anaonyesha sana hiyo kwamba namtaka huyu mwanamke. Ushanifahamu vizuri?
Okay.
Na naweza nikafanya chochote kwa ajili ya huyu mwanamke. Hatufahamu sababu zao za kuachana hivi karibuni. Kama Harmonize ni sababu, ina maana ana kila sababu ya kumshawishi Kajala aweze kurudi kwenye maisha yake. Ushanielewa? So moja ya reason ambazo maybe zinaweza zikamvuruga Kajala ni labda kuona Harmonize kweli ameamua kubadili dini. Kwa sababu unajua tena mambo haya, walivishana pete kama unakumbuka.
Yeah.
Kwa process ya pete, yani baada ya kurudiana, Harmonize alifanya vitu extra. Kwa maana haikuwa tu mahusiano, akamhalalisha kuwa mchumba. Na tulikwenda pale siku ya pete ambapo wanavishana pale Serena.
Serena.
So mahusiano yamekuja yamevunjika. Utafanya nini sasa hivi ambacho kitafanya Kajala asichekwe kwamba wewe mtu anaenda na kurudia, anaenda na kurudia? Do it. I mean, fanya step nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Naja ni mawazo tu ambayo labda hayapo.
Yeah, una mawazo mapana kinyama.
Maybe I'm delusional, lakini najaribu tu kufikiria tu.
Sure.
Ni assumptions ambazo anazifanya kwa sababu siamini kama ni bahati mbaya Harmonize kwenda kanisani kama vile.
Yeah. Mi naheshimu unachokisema, inawezekana, lakini kwangu mimi bado nitasimama pale pale kwamba kwa sasa hivi unajua watu wamekuwa na uhuru mkubwa.
Yeah.
Unajua kwa nini nimekuambia kwamba swali yake kwenda mpaka kanisani? Harmonize ni Muislamu, kwa nini alichukua yale maamuzi? Ni kwamba kwenye maisha yake ameona na uhuru wa kufanya kitu chochote, yaani kwamba sawa, mimi ni Muislamu, lakini ikitokea katika situation fulani naweza nikashiriki maybe kwenye ibada, naweza nikahudhuria kanisani, anaweza akafanya. Kama mwanzo aliweza kufanya hivyo, kuhudhuria kanisani na kutuonesha kwenye umma kupitia mitandao ya kijamii, na sasa hivi kaja katika yengo. Pastor Tonny tangu mwanzo tumekwisha kusema ni mtu maarufu ambaye ameweza kuwavutia watu wengi sana. Amekuwa akifanya makongamano, anashiriki na watu mbalimbali, wanasiasa, watu wakubwa. Tumeona kama juzi kafanya ile event akampa Eliud nini zawadi ya gari, eh? Unaona namna ambavyo anakuwa na connect na watu maarufu, alafu pia ana conscious, anatema madini. Maybe watu kuna vitu ambavyo wanaona wakivipata moja kwa moja inakuwa ni rahisi. And kwa sasa hivi kuwazungumzia mapasta maarufu kwa Dar ama kwa Tanzania, Pastor Tonny ndo mahala pake ambapo panahusu.
Tony yupo.
So ukiona pia hata mastaa wanaweza kuvutika, Ujue kabisa jamaa na kitu.
Na, lakini pia lazima mjue kitu kimoja. Harmonize ni aina ya mtu ambaye anaweza kufanya chochote ambacho anahisi ni sawa kwake.
That's what I'm talking about.
Kwa nyie mnaamini
Harmonize ni mtu wa kujilipua. Yaani unaweza kuona jambo ni gumu, ila kwa Harmonize lisiwe gumu kama ambavyo unavyofikiria.
Yaani huyo ndo msanii pekee ambaye akiamua la kwake Tanzania hii
Anaweza akafanya chochote ili tu aweze
chochote.
sema hii itakuwa kali.
kutimiza lengo lake.
Kama atakuwa ameamua kwamba kwa sasa hivi kubadili dini, hii ni kali, kali yao hii.
Unaelewa vizuri? Hivyo mzee, unafikiri kile kipindi alichokuwa anatumia hela nyingi kuweka mabango, kununua range mbili akazisajili kwa majina ya Kajala, unafikiri kwa ni kitu cha rahisi?
Ami alinishangaza sana.
Ni kitu ambacho pengine sio rahisi, manake pale alikuwa na beti, walikuwa hawajarudiana. Labda Kajala angekataa, singemrudia, amejichoresha vile kwa watu.
Kabisa.
Alafu yeye ni msanii ambaye status yake ni kubwa. Nakumbuka tulienda kwenye interview pale kwake nikamuuliza, kuna vitu unafanya muda mwingine mbona ni kama ni brand yako ni kubwa sana, lakini kwa nini unafanya hivi?
Yeah.
So ni mtu ambaye anasema muda mwingine anasikiliza hisia zake, kile ambacho anakitamani ndo anachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Harmonize, ingekuwa ni mtu mwingine ningesema na doubt, lakini kwa Harmonize anaweza akafanya lolote kwa ajili mambo yake tu anayotaka yatimie.
Ngoja tuone.
So tuko na E360, E360 Mart.
Mati.
Hawa ni hebu tuambie kwanza kuhusiana na E360 ndugu yangu.
Hawa bwana ni wakali.
Yeah.
Hawa ni wakali kabisa, wamerahisisha ishu ya kununua na kuuza bidhaa mtandaoni. Wana application ya kibabe kabisa ambapo mfanyabiashara unaweka vitu vyako kama ni mabegi, ni ma TV, manini, bidhaa ambazo unauza unaweka mtandaoni huko kwenye application, na mteja sasa mnunuzi anaweza kuingia moja kwa moja akanunua bidhaa ambayo anaitaka, iwe ni nguo, iwe sijui ni viatu, iwe ni nini, kila kitu unakipata huko.
Yeah.
Na vile vile kwa sasa hivi furaha ni kwamba mfanyabiashara anaweza kuweka bidhaa bure kabisa. Yaani sasa hivi hakuna malipo ambapo labda niweke simu zangu niuze nilipie ndo niweke.
Yeah, hakuna malipo.
Hapana.
Yeah.
Una mzigo wako wa simu umeutoa Dubai, moja kwa moja unauweka kwenye app yetu na hakuna gharama yoyote. So ni bure kabisa.
Bure kabisa.
Hapo ni kazi ya mteja kuweza kufanyaje, kununua. Inakuwa rahisi kabisa yani. Yaani umerahisisha jinsi ambavyo unaweza kupata bidhaa kwa uharaka.
Yeah.
Hakuna ile mambo yako ambayo ya kupiga simu Kariakoo niletee sijui kiatu fulani, hapana.
Yeah.
Hatutaki hayo bwana, uache.
Nimeacha ndugu yangu. Sasa hivi niko na E360
Mat.
Matt, wanasema kwamba ukiwa mfanyabiashara, unapokuwa na bidhaa ama una huduma fulani unaifanya, inabidi uweke nguvu kubwa sana upande wa promotion kuwafikia watu.
Mart.
Na sasa hivi matumizi ya kiteknolojia ya simu na kadhalika ndo sehemu ambazo zinahusu pakubwa sana.
Yeah.
So ndo sehemu ambayo unapaswa kuweka nguvu. And 36 Mart ndo sehemu ambayo inakurahisishia wewe kama muuzaji. Lakini pia kwa mnunuaji ambaye uko busy ama unapenda kitu ambacho kile ambacho unakihitaji, unajua sometimes unaweza usiwe na, yani umeplan kununua kitu fulani au ni so ukipita afu ukakutana na kitu fulani ambacho ni kizuri, inakuwa ni rahisi kabisa kwamba hii kitu naweza nikawa nacho kwa sasa hivi. So unaweza kuona urahisi ambao unatengenezewa pia hata mnunuaji na yeah.
Yeah. Na umeongea masuala ya promotion, unajua watu sasa hivi wanalipia kwenye media, mapeji huko Instagram wanalipia matangazo, watangaziwe bidhaa zao.
Yeah, wanalipia matangazo.
Sasa imagine hapa E360 wao ni bure kabisa, hakuna hata senti ambayo utalipa.
Hamna hizo mambo yani. Yeah.
Unaweka mzigo wako.
Sisi tena unajua E360 wapo na sisi, manake tunawapatia tayari
Yeah.
Yeah.
tunawatangazia watu wengi sana. Kwa hiyo hii ni website na application pia ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana ambao ni wateja wako ama ni watu ambao maybe unaweza ukawa unawaungisha baadaye.
Yeah.
Unanifahamu vizuri. So rahisi sana kwa wewe ambaye una bidhaa zako kama ambavyo umeelezwa hapa, kaweke, piga picha nzuri, post bidhaa zako huko, weka namba pale. Mtu akipenda anachagua, anakupigia simu, mnakubaliana bei. Of course lazima uandike pia na bei kwenye bidhaa yako. So mtu akishavutiwa na kitu chako, ameangalia bei, mtapigiana kama mtapunguziana na vitu kama hivyo, mnafanya utaratibu wa kufanyana delivery, mambo yanakuwa yamekwisha hata bila kuonana. Dunia imekuwa kijiji sasa hivi, huna shida tena ya kwenda kumfuata mtu sijui ni kutoonane. Mambo yanaisha kimtandao mtandao. So tutakuwekea link hapa kwenye hii recap ya E360 Mart ambayo ukifungua hiyo inakupeleka moja kwa moja kwenye website na unaweza ukajihudumia huko, ukatafuta bidhaa ama ukaenda kuuza bidhaa zako.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukawafollow E360 Mart kupitia Instagram, wanatumia E360 Mart underscore.
Score.
Page yao iko verified, yani ina kitiki cha blue. Kwa hiyo usije ukachanganyikiwa kukutana na page zingine ambazo sio, au sio?
Yeah.
So tunakubaliana kwamba Bwana Konde, mimi binafsi of course, sijasema tunakubaliana kwa maana ya nyinyi, mimi binafsi
Unaipa asilimia ngapi hicho ambacho unakiamini?
ninachokiamini kuhusu Kajala. Okay, hicho nakipa 30%, 70%. Unajua kubadili dini iko hivi. Kubadili dini ninachosema mimi ni kwamba willingly yeye mwenyewe kataka tu.
Kwamba hakuna sababu nyingine ila yeye akajisikia. Hiyo inaipa asilimia 30.
Okay.
Lakini asilimia 70 ni ya kwa sababu fulani. Ushanielewa vizuri?
Ambao ni Kajala hapo, au sio?
Nimesema hizo sababu zinaweza zikawa ni Kajala au labda kuna mpango wowote wa kimuziki, kimkakati, unaelewa vizuri.
Zipo nyingi.
Kwa hiyo Kajala ni sehemu tu ya hizo sababu ambazo nafikiri zinaingia kwenye asilimia 70 yangu.
Mimi nina babangu mdogo, alikuwa Mkristo. So akapata bibie kwa ajili ya kumuoa, umeona?
Yeah.
Alikuwa ni Muislamu yeye. Huyu ndo mamangu mdogo hakuwa tayari kubadili dini. Akamwambia bwana mkubwa, kama unahitaji kunioa inabidi wewe ndo ubadili dini. Umeona? So jamaa akaslimu, akatoka kwenye Ukristo akahamia kwenye Uislamu, akafunga ndoa. Na mpaka leo wana familia na nini. Jamaa kabisa vibaragashia na nini, somo nini anapiga sana.
Umeona eh? Inawezekana kumbe. Yeah.
Inawezekana. So yeye ilikuwa ni kutokea kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu.
Uislamu.
Kuna baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo wanaamini kwamba ukiitwa kwenye kuhubiri neno, basi Mungu akihitaji wewe uwe mtumishi wake utakuwa tu.
Utakuwa tu.
Mfano mzuri, wanasema kwenye Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Sauli. Alikuwa mtu ambaye mkatili kweli kweli, muuaji.
Muuaji.
Watu hawakutegemea kama yule bwana anaweza kuacha mambo yake na akawa mtume. Mtume Paulo, si ndio huyo? Au nakosea?
No. Sauli na Paulo not. Aliitwa Paulo eh? Eh, alipewa Paulo.
Nini boss? Katai bwana.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Mtume Paulo niko vizuri bwana.
Alibadilishiwa jina.
Akawa Paulo mtume. Unaelewa eh? Sasa hapa nawaza tu.
Harmonize awe pastor.
Harmonize anakuwa pastor anahubiri Chitoli pale, baba anasema mapepo ya mzimu toka leo.
Yo. Yo yo. Yo yo. Amna.
Anyway.
Sema upande wa muziki unaweza ukashangaa maybe akaja na album hata ya kumsifu Mwenyezi Mungu.
Itakuwaje hiyo?
Yeah.
Yaani unajua jamaa wake anaweza kufanya chochote.
Harmonize kuwa pastor, hebu hapo wewe ukiona hiyo bwana Jacob utaipokeaje hiyo?
Hiyo
Sema nacho, unajua Harmonize kwenye kuongea ni mzuri sana. Umesikia hata ile speech yake ambayo ametoa kwa Pastor Tonny. Ni mtulivu sana kwenye kuongea na anaongea kwa kupangilia vizuri sana maneno yake.
Kulingana na hadhira iliyopo jamani.
Anashawishi kusikilizwa.
Nyewe mwenyewe mnajua kwenye
No, sio tu hivyo, hata ukiangalia kwenye interview zake, sio mtu ambaye unakuta labda ni mtu anatulia sana kwenye kujibu maswali na nini, yuko smart.
Yeah. Iko smart.
Kwa hiyo jaribu tu picture hiyo. Hatusemi kama inawezekana, lakini jaribu kupicture Harmonize yuko amekuwa pastor, mchungaji.
Pastor man.
Huko ameshika kile kitambaa cha kufutia jasho kile. Amesweti balaa.
Shida ndugu yetu, kondoo wenyewe
Sasa unajua ukiamua kubadilika hata mawazo yako pia, sema sasa lazima
itakuwaje? Unaacha mawazo yako.
Yeah, hapo kazi ipo wazee.
watu watakuwa na wasiwasi naye.
Yeah, jana nilikuwa nimecheka, napita kwenye page yake. Kuna vitu kaandika, hebu nitakusomeni hapa chap chap.
Kazi ipo wazee hapo.
Ameandika, napitia kipindi kigumu sana. Nikikutana na mtoto mwenye mashine ananiwekea attitude. Anajua kabisa kifuatacho ITV. Nikikutana na watoto English figure nao pia wananipa pause kwanza. Sio mambo yake huyo. Nitaishije bombo clat? Naishije? Haya, sehemu ya pili imeandika morning baby, mia mo, achana na range na kujengea mall. Kwamba sasa hivi haongi tena range, anakuja anakufungulia mall kama Lanifa.
Yaani ni kwamba huyu jamaa kama kweli akiupenda anafanya, amesha prove vitu.
Yeah. Ni mtu wa kuspoil sana. Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments unawaza nini kuhusiana na safari ya Harmonize kwenda kwa Pastor Tonny. Sisi tumeongea kwetu na wewe pia tunaamini na mtazamo wako, utaenjoy sana kusoma comment yako hapo chini. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap. Tukutane tena kwenye episode nyingine.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.